Alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji, natumai mzima buheri wa afya. Karibu katika kipindi kipendacho Iftar and Chill, ambayo leo tuko nao dada wawili, ukiongeza na mimi ni watatu, ambao watajitaja majina yao wao wenyewe. Na leo tunaenda kuangazia swala zima la ufungaji upande wa watoto, watoto wanapaswa vipi kufunga saum na mengine mengi. Katika awamu ya kwanza utaweza kufaidika mpenzi mtazamaji. Na bismillahi rahmani rahim. Nikirudi kwa dada zangu hapa, naweza jitambulisha tukiendelea na mada yetu ya leo. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Nafahamika kama Zuhra Mulla. Nina furaha sana kujiunga nanyi katika fursa nyingine kujadiliana kuhusu Ramadhan na watoto.
Shukran sana Haifa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa Maryam na mada ambayo umeitaja, mada ya saum na watoto ni mada muhimu sana na pia ni mada nzito sana, kwa sababu unakuta wewe mzazi usipofunga mtoto wako hatafunga. Kwa hiyo kama mzazi wewe ndio kioo kwa mtoto wako.
Kioo cha wale mtoto.
Wanakuambia kwamba mzazi ni kioo cha jamii, haswa kina mama manyumbani. Naam, najua ni mengi ambayo yanatokea manyumbani, na utakuta kuna mzazi ambaye hafungi, na isitoshe watoto wanakuwa siku hizi, na kila mtoto anayekuwa sasa hivi anaangalia vile mzazi anavyokuwa. Tabia za mzazi ndo tabia atakazokuwa nazo mtoto. Na ndio maana utakuta ni vizuri sana wazazi wakae na watoto wao kuwaelezea mojawapo ya umuhimu wa funga ya Ramadhan, na pia ni vizuri pia tukiwajuza ama tukimjuza mpenzi mtazamaji kuhusiana na swala zima la mtoto anapofikia umri fulani ama anapofikia wapi ndo anafaa kuweza kufunga. Bismillah.
Huwa tunasema wakati ibada inakuwa obligatory ama inakuwa faradh kwa yule mtoto kufunga, akishafikia umri wa bulugh inakuwa ni lazima yule mtoto aweze kufunga.
Naam. Naam.
Ila utapata kuna watoto wengine hawajatimia umri wa bulugh lakini wanataka kufunga.
Naam.
Yeah?
Naam.
Naam, kwa hivyo kulingana na vile na Zuhra vile alivyosema,
So
Ndio.
unakuta si lazima mtoto afikie baligh ndio aanze kufunga. Watoto wengine wanaanza kufunga miaka 5, miaka 6 mtoto anaanza kufunga. Kwa hiyo kama mzazi, kitu ambacho ningesisitiza wazazi wafanye ni tuwahimize watoto wetu waanze kufunga wakiwa wadogo. Jinsi ambavyo tunahimizwa pia tuwafundishe kuswali wakiwa wadogo, so that ikifika ile time mtoto amebalegh, saum inakuwa si ngumu kwake na pia swala inakuwa si ngumu kwake. Kwa sababu mimi nakumbuka tukiwa wadogo, tukiwa miaka 5 hivi 6 hapo, tulikuwa tunaambiwa ufunge. Hata kama unafunga siku nusu, alafu ile siku nyingine unakula, lakini umejaribu umetia bidii ukafanya nini? Ukafunga. Unajua ukifunga inakupea ile morale.
Ndio.
Na pia unaona kuna
Siku ya kwanza utafunga half day, siku ya pili ufunge half day, siku nyingine ujaribu ufikishe saa 8. By the time Ramadhani inakuja kuisha, unaweza kumanage hadi ufikishe 4. Kwa hivyo kitu wazazi wafanye ni wawahimize watoto wao wafunge. Na pia wao kama wazazi wafunge, kwa sababu hakuna vile utakuwa unasisitiza mtoto wako afunge na wewe kama mzazi haufungi. Na unataka ukule mbele ya ule mtoto, utakuwa unamtoa imani yake kabisa.
Wale watu wa ulcers.
Alsas.
Wow, ikifika muda wako anakwambia mtoto akishakuwa, maadamu mimi huwa nasema mwisho wa siku ni yule mzazi atakavyomkuza mwanawe nyumbani. Watoto wale ni wadogo, mtoto ni rahisi kushika chochote. Ndio maana utakuta hata ukitembea ukitukana, ni rahisi mtoto achukue lile tusi naenda akamtukana mtu mwingine.
Hata hivyo akutusi wewe mwenyewe.
Hajalishi kama anajua maana, ndio. Haijalishi kama anajua maana. Tukaambiwa tuchunge sana ndimi zetu pia tunapokuwa karibu na watoto. Na nakumbuka enzi zetu za watoto ilikuwa wazazi wakiongea, haswa mamangu alikuwa sema toka nenda ukakae ndani. Kwa sababu gani? Watu wakubwa wakiongea mtoto hufai kuwa hapo. Ndo maadili ambayo mnapaswa kuwafunza nayo watoto. Mwisho wa siku usiseme mtoto wangu ni mdogo hawezi kufunga. Mtoto wangu ni
Na hata utapata Haifa, kama vile Maryam alivyosema, sio lazima mtoto afikie umri wa bulugh ndo aanze kufunga. Kama wewe mzazi unafunga pale, utaona mtoto ana ile hamu, anakuambia mam, hata mimi nataka kufast. Dad, hata mimi nataka kufast.
Kwa sababu alafu pia unaona si lazima mtoto afunge mwezi wa Ramadhani peke yake. Tukaona na hizi sunna zingine. Naona watoto wengine, mtoto yuko miaka 7 8 anajaribu anafunga pia na hizi sunna zingine. Isikuwe tu ndani ya nyumba yenu mnafunga Ramadhani mpaka Ramadhani.
Hiyo haitampatia ule mtoto ile psyche ya kufunga, itakuwa ngumu kwake.
Itakuwa ngumu.
Lakini nyinyi kama nyumbani kwenu kuwa na hizi sunna zingine, sijui white days tunafunga, kuna sunna za Shaban tunafunga, kuna sunna za Rajab tunafunga, inakuwa rahisi. Tukimaliza Ramadhan kuna Shawwal, watu wanafunga sita tu Shawwal, inakuwa rahisi mtoto kuadapt kufunga. Lakini kama nyinyi nyumbani ni Ramadhani tu Ramadhani ndo tunafunga, inakuwa ngumu. Kwa hiyo kama mzazi tuwahimize watoto wetu wafunge. Hata kama tu akianza ataanza na half day hivi pole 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 tukienda. Ndo akifika baligh, hata akiambiwa afunge siku mzima haitamsumbua. Na pia kitu ingine tujifundishe ku appreciate watoto wetu. Kwa sababu utakuta mzazi mtoto amefunga, pengine amefunga hata pengine ni siku 10 za kwanza ama hizo siku nusu nusu, lakini mzazi hamu appreciate ule mtoto.
Siku nusu,
Pengine anamtukana, anamfanyia madharau, vitu unajua tu wazazi saa zingine. To learn ku appreciate watoto wetu kwa sababu hiyo ni effort. Rika zake kwanza ukiangalia size ni Ramadhan, watoto wote wako skuli.
watoto wengine wanakula lunch.
Mtoto for example, mtoto yuko grade 2 ama grade 1 ameng'ang'ana, amefunga. Skuli watu wanakula lunch, watu wanakula, watu wanakula, lakini yeye kwa sababu ametilia ile nia anafunga, amejizuia. Mwisho wa siku akikuja nyumbani, mzazi haumu appreciate, ndio unataka umfanyishe kila kitu, kila mu appreciate tu kwa sababu ni mtoto wako. No, ukimpatia hiyo motivation, hata ukimwambia hey, leo umefunga, hizi tende chukua uende ufungue nazo. Ah, leo umefunga, leo nimekununulia samsa ya kufungua madhini. Umefunga, umekamilisha Ramadhani mzima, nimekununulia hii kitabu, enda usome. Vitu ndogo ndogo zenye tunafanyia watoto zinakuwa good gesture in that next time wakitaka kufunga wanakumbuka, hey, last time nilifunga nikanunuliwa kitu fulani, wacha niulize mom, this time nikimaliza kufunga nanunulia nini? Unajua hivyo ina motivate mtoto kufanya kitu.
Na pia nadhani tukiwaelimisha kuhusu umuhimu wa kufunga pia. Unaona tunaambiwa Ramadhan is not a food festival. Sio wakati wa kwanza kujifunza mapishi, ya? Ni wakati wa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. In this time hata wao wajifunze, oh, nafunga ili nipate muda labda wa kufanya ibada zaidi, nipate nafasi ya kuwafikiria wale ambao hawana. Pia wao wanainukia wakiwa wanajua kwa nini tunafunga. Wakati utafikia ule umri wa bulugh, ana akili ya kutambua kwa nini anafunga.
Na ndio utakuta pia inawiana sana na swala hili la kusomesha mtoto Qur'an anapokuwa mdogo, haswa katika umri ambao unajua hajakuwa baligh vizuri, hajafikia hata ule umri ambao unajua wasichana wanabaligh kivyao na wanaume pia wanabaligh kivyao. Sasa kule kumfundisha mtoto akiwa mdogo kunamfanya akili yake iko very sharp kushika vitu kwa haraka. Inakuwa kwake rahisi kupata kitu gani mzazi wangu anasema kama ni ibada. Chambulezo siku hizi watu wamezoea kuweka miziki katika majumba, wamezoea kuweka hawa waimbaji miziki kina Diamond, kina Alikiba. Mtoto anatoka hapo ameshika. Lakini ukimwambia mtoto shika Qur'an usome, inakuwa uzito.
Inakuwa vigumu.
Kwa sababu gani? Hajawekewa yale mazoea katika nyumba kusikiza nini kitabu cha Allah. Si lazima ule mtoto ashike kile kitabu asome, lakini kulingana na kule na kiraa anayoisikia, hata kama ni kwa wasomaji, inaweza mfanya naye akakuwa na ile interest ya kusema kwamba mimi nataka kusoma.
Ni yale mazingira pia. Interest, naam.
Ndio same same applies inafikiana na ndani ya mwezi wa Ramadhan.
Ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Wazazi wajitahidi sana ili kuweza kuhakikisha watoto wao wanakuwa katika misingi ya dini. Tukiangalia karne ya sasa hivi na inayokuja ni tofauti. Malezi walitulea wazazi wetu sio kwamba malezi tutalea mtoto wetu. Sasa hivi huwezi sema mtoto hajafunga ukamchapa.
Na, utaanza vipi?
Kwa sababu utakuwa ni kama kwanza wewe mwenyewe unajiwestia muda wako, kwa sababu mwisho wa siku ataenda rudia tena lile kosa. Lakini jambo zuri ni kukaa na mtoto chini, mwanangu, unasikia ndio umekula na ulikuwa umefunga, lakini si vizuri, Mwenyezi Mungu anakuona, ujue hili ni kosa unalofanya. Hapo mtoto atakuwa na ule uelewa, ah, mama kanikataza. Kesho yake atafikiria mimi sifai kula kwa sababu Mwenyezi Mungu ananiona.
Kula.
Alafu unajua kuna ile fear ya kwamba sawa, mimi mzazi atakwambia mimi sitakuona mwanangu unachofanya, lakini mwisho wa siku alokuumba anakuona.
Lakini
Hivyo basi wazazi wanafaa wawakumbushe watoto wao kila siku, yani inakuwa ni jambo ambalo linakuwa kama marudio.
Kunakuwa na emphasis. Pia nadhani pia walimu wa dini wana play a very big role kwa watoto wetu, Sababu unakuta sisi growing up walimu wetu walikuwa very strict.
Sana.
Like unajua hata wachana hata na kuchapwa, unajua mimi ni mtoto wa kike, ustadh akinikuta nje bila mtandio,
Kuchapwa kila siku bila hijab
Ndio.
Ile vita nitakula madrasa, hata mzazi wangu hawezi kuja kunisaidia. Angalia watoto wa hii karne ya leo, wacha hata hijab, hata buibui, hata dress, mtoto amepiga tight yake na top
hawashtuki hata.
Na hiyo inatokana
vizuri na anatembea, na hata kukutana na ustadh anamwangalia tu, ustadh salamu alaikum, na anatembea, hakuna
mzazi vile anavyomlea mwanawe, sababu
kwa sababu unakuta hata huyo mwalimu akisimama amuulizie mtoto iko wapi hijab, iko wapi nini, akimchapa ule mtoto aende nyumbani amwambie mamake, mama ustadh amenichapa. Mama anatoka tena, wanatoka familia mzima wanaenda
Kwa nini mwalimu anachapa mtoto wangu?
kwa nini umepiga mtoto wangu? Kwa nini?
Mwisho wa siku mtoto akija
Kwa nini?
Mwisho wa siku nasema oh,
akiharibika ukubwani inakuwa ngumu sana, maana hauwezi mcontrol, unabidi unamwachia ulimwengu umfunze.
huwezi.
Na ndio maana utakuta wengi wanakosea katika hili, haswa wazazi ambao sasa hivi wamechukua maisha ya watu wa westernized, yani mtu unachukua maisha ya wale watu wa juu ama wale wazungu, unajua wale washazoea kuvaa wanavyotaka.
We are too westernized.
Sasa wao ndo nakwambia kwamba hata kama wewe ni Mwafrika, imekuwa ni desturi, unakuta mpaka wenyewe watakwambia Mwafrika ni mjinga, maana siku zote unavomletea kitu yeye anakipokea, hajui labda kuna madhara yake ama kuna uzuri gani ndani yake.
My dress, my choice. Anakipokea.
Sasa ndo ile
Alafu pia Haifa, jambo lingine ni wakati wazazi wameng'ang'ana wanajaribu kufundisha watoto kufunga, pia na wazazi wang'ang'ane, especially wazazi wako na watoto wa kike, wawafundishe umuhimu wa hijab. Umuhimu wa hijab kwa mtoto wa kike ni nini? Utakuta na mtoto ameenda madrasa, amevaa jilbabi yake vizuri, amevaa buibui yake vizuri, amevaa mtandio wake vizuri, lakini akitoka madrasa hiyo buibui hakuna, hiyo jilbab hakuna, mtandio, kama amesuka pesa ameziachilia mwenyewe zimefika huko kwenye makalio, anatembea barabarani hivyo. Kwa hivyo pia wazazi
Lakini nadhani Maryam, hii kama inatokana na yale mazingira. Kama mzazi pia anavaa vile na hatili mkazo, yani mtoto wangu anavaa vipi, hata akitoka madrasa anavaa vipi, itakuwa ni vile. Wewe kumbuka ulivyokuwa mdogo, unaona hata unatabasamu kwa sababu yani in your mind you cannot even imagine doing that.
how?
See, you cannot start. It starts pale at a family unit.
Yeah, ndio hiyo. Lakini unakuta
So si mzazi avae zile tight alafu bado anamsisitizia mtoto avae hijab bora.
Kama vile utavaa pengine
unajua kwa nini nasema hivyo? Unakuta mzazi mwingine, mzazi amevaa vizuri, amejistiri, pengine ameweka mpaka niqab juu, lakini ukiangalia ule mtoto anatembea na yeye, unajiuliza huyu ni mtu na mamake ama huyu mtoto ni wa jirani?
Lakini labda hii inachangiwa na, unajua kuna zile fashion trends, yeah? Saizi kuna TikTok, kuna YouTube, alafu watu wanatumia sana watoto wao kutrend.
Zora, hautamlea mtoto wako na TikTok na YouTube.
Lakini that is what everyone is doing. Wewe utataka mtoto wako a trend?
No, tulipatiwa Qur'an ya nini?
naona
Maryam, it's really hard during that time.
No.
Kwa sababu mtoto wako atakwambia, "Mommy, I want to dress like Cinderella. I want to dress like Dora the Explorer." What you love this child, utafanya nini?
Acha dada zangu, naona mambo yanapamba moto katika swala hili la haswa upande wa watoto kuhusiana na somo, lakini acha tuende mapumziko kidogo, tutakaporudi tutaweza kuendelea zaidi. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza umepata mawili matatu ya kwenda kumwelekeza mtoto wako kuhusiana na somo, na tutakaporudi awamu ya pili tutaendeleza hiyo. Barakatu, karibu tena katika awamu ya pili ya Iftar and Chill, na leo tulikuwa tunaangazia swala zima la watoto na funga ya somo. Na leo kama mlivyoona katika awamu ya kwanza tumeongelea masuala kadhaa wa kadha, na katika awamu ya pili tutaweza kuangazia masuala mengi zaidi kuhusiana na swala la watoto na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Naam, bismillah.
Bismillah. Nadhani saizi tuangalie how tunawezaje kuwaelekeza watoto ili waweze kufunga, kwa sababu unakuta wazazi ni tofauti,
Naam.
Tofauti.
pia watoto ni tofauti. Unaweza kuta nyumba hii au watoto wamelelewa in a strict way in that wao kufunga kwao si shida, lakini nyumba hii watoto wamelelewa wao kufunga, ufunge usipofunga
Naam.
Usifunge.
shauri yako, baba hayumo, mama hayumo.
Naam.
And then kuna nyumba hii huyu mzazi ameelewa watoto wake vitofauti, lakini akona lazima watoto wake wakuwe kama watoto wa ile nyumba nyingine.
Ndiyo.
Unakuta mzazi anakuwa mkali kwa mtoto wake, mbona nani amefunga na wewe hujafunga?
Na mtoto tayari hata hajafika buluu.
Unaona wenzako wanafunga, wewe hujafunga, au utanunuliwa nguo ya Idi. Unaona unawekea mtoto unnecessary pressure in that inafanya huyu mtoto mtoto inafika pahali anakuwa withdrawn.
Hadi anaogopa ile funga yenyewe.
Anaogopa hadi anaona sasa hata nikifunga
Inakaa ngumu.
hii kufunga kwani ni lazima? Is it a punishment? No. Kama mzazi kaa chini na mtoto wako mwelezee, baba, mama, kufunga Allah ndo ametuamrisha tufunge, na ukifunga iko na faida 1 2 3 4. Usipofunga iko na hasara 1 2 3 4. Na mimi kama mzazi wako ukifunga, ukiweza kamilisha siku 30 nitakununulia zawadi fulani. Ukifikisha siku 20 nitakupa kitu fulani. Ukifikisha siku 10 nitakupa kitu fulani. Hata kama hauna hiyo uwezo wa kumnunulia ile kitu kubwa, hata kama ni kalamu tu, nitaka kumwambia hii baba, umefunga umefikisha siku 10, hii kalamu nakupatia zawadi yako, mashallah, umefikisha siku 10.
Hapa zawadi yako.
Unaona, such a small thing it encourage huyu mtoto afunge. Na unaona venye watoto wanapenda kuringa, Watakuwa na nimefunga siku 3.
Nimefunga siku 3.
Like mi nakumbuka tukikuwa shule we used to put a countdown. Tulikuwa tunabeba juzuu tunaenda nao shule, tuna compete nani anasoma sura mingi kushinda mwenzake. Imagine in primary, because tulikuwa tunataka kuona, tulikuwa tumezoea like madrasa tulikuwa na ustadh ametuwekea target kila siku lazima mfanye nini, msome juzu mzima. But tukikuwa shule hawezi soma juzu mzima. What do we do? Tunabeba tu masaf, mwenye anabeba juzu yake. Break time watu wakienda kucheza, tunakaa chini tunaanza kusoma hivi, cause tunataka pia sisi to feel how does it feel like venye hao watu wazima wanasomaga Quran wanasikiaga aje. So tunajiwekea challenge sisi kama watoto, so that hata ukienda home ukiambia mzazi, mom, leo tumesoma sura 10, mzazi wako ako proud. We did that because we wanted to make our parents proud. Watoto wa hii karne mi sijui kama wazazi wao wawaga wanawa appreciate, because sisi our parents used to appreciate us kitu kidogo.
Sisi ndo hao wazazi, Maryam. We are the parents.
Mi bado sijafika kuwa mzazi, tafadhali.
Utafika tu, huenda njia moja nyingine,
Inshallah.
Na wacha nikwambie Maryam.
Unaona, sasa ni sisi watoto wetu, if I mean inshallah tukifika huko we need to encourage them, tuwaonyeshe like hii kufunga it's not a punishment, ni wajib, na either way, one way or the other, lazima ufunge.
bado watoto wako.
So tuanzie hapa chini ndio tukifika huko juu isikuwe kizungumkuti.
Na kuongezea tu kwa Maryam, sio lazima uwe umejifungua mtoto ndo ujiite mzazi.
Kuna mtoto wa dada yako, wa ndugu yako, wa shangazi yako.
Yeah. Wewe bado tayari ni mzazi.
Bado ni mtoto.
Acheni kunizeesha.
Labda museme wajua hutokea, sio kila ambaye labda katika familia utakuwa naye anakuwa na ile, acha hata si masala ya riziki, lakini sio katika familia kila mtu ataka umuongoze mtoto wake.
Anapata hiyo riski.
Sio wote, kwa sababu kuna ule hatopenda umkaripie mwanawe, labda mwanawe amekosea, ni kama usema umemshika tu kidogo, ama hata hujamficha, akishaanza hujamfinya, akianza tu kulia ishakuwa kesi. Mbona fulani umenipigia mwanangu, mbona fulani ni hivi na hivi, kutojua kwamba hujui kosa lilofanya labda mwanao, na kadri unavyozidi mzazi kutetea lile kosa,
Naona Zuhra Inahuzunisha sana.
Anashangaa. Zuhra anashangaa. Kuna watu hata mtoto wake ukimpata anafanya kosa gani, usimguse, usimwambie, wachana naye hapo hapo.
Inahuzunisha. Lakini nilidhani mtoto ni wa jamii.
Mzazi wake akija, pengine wako ni wa jamii.
sio toka enzi zile ambazo ni za mababu, ama sisi ambao tulikuwa watoto wa 1990 huko sisi watu wa jamii, lakini hawa wa kuanzia 2000 hao ni watoto wenyewe.
Sisi tulikuwa watoto wa jamii au watoto wa nchi. Sisi ni watoto wa jamii, lakini hawa watoto wa hii karne ni mtoto wa babake na mamake, hao ni watoto wa wazazi wao.
Sasa
Usiguse mtoto wa mtu.
na saizi ambavyo yani ile family setting ime it's now different. Saizi utapata labda ni baba na mtoto, ama mama na mtoto, ama grandmother na watoto.
Na watoto, yeah. Na watoto wake, yeah.
Unataka kuniambia pale jamii haina jukumu la kumwangalia huyu mtoto Haifa?
Haina jukumu, maana kuna mtu mwingine wewe unaweza kuwa unataka ndio kujitolea kumwangalia yule mtoto, kumfunza maadili mema, lakini akikosea mahali na ukisema umemkwaza ama umempiga, ishakuwa kesi. Sio kila mtu atakuelewa vile wewe unavyoelewa.
Unaona?
Zuhra, wachana hata na sisi katika jamii, katika mitaa yetu. Angalia skuli ama madrasa, mtoto amefanya makosa, mwalimu amemwadhibu. Ule ni mwalimu, ako na haki ya kumwadhibu mtoto amefanya makosa. Mzazi atatoka nyumbani kama tiara mbio, Amefuata mwalimu, kwa nini umempiga mtoto wangu?
Shuleni.
Kama hutaki mtoto wako akosolewe, kaa na yeye nyumbani.
Na la basi hiyo ndo itafanya hawa watoto wakiinukia hawawezi kufata dini.
Because hawawezi, kwa sababu wazazi wao wamewaonyesha if I've not told you to do this, don't. Usisikize watu wengine huko nje. Na ndio kwa maana unaona hii karne yenye tuko saizi, kile sisi kama jamii tunafanya, kwa sababu mimi nikikukosoa mzazi wako atakuja kunitukana, I will tell you what you want to hear. Sawa? Naona tu huyu ni mtoto wa fulani na anapotea, sitamuongoza, nitazidi kumpoteza. Alafu ndio hivyo, kwa sababu nikikuongoza mamako atakuja anitukane.
Astaghfirullah.
Mimi nataka kutukanwa na mamako?
Hapana.
Hapana. Kwa hivyo wewe nikikuona ukipotea, nazidi kukupoteza.
Potea tu.
Wewe potea tu, mamako atakuja kukutafuta.
Ndio hivyo sasa, unakuta inakuwa ni mtihani, na ndio maana tunapoangazia swala zima la funga inakuwa na maana yake ni ile jamii kwa pamoja, na pia funga inaleta watu na kwa pamoja, inaleta mzazi anapomfunza mtoto kufunga.
Ndio hivyo tu, ndio pia ina
Kuna wengine ikifika ni siku ya Ramadhani wanaenda zao majumbani, wanafunga na familia zao.
Sawa,
Kuna ule umoja ambao unapatikana.
naam.
Pia ule mtoto akiangalia akiona kumbe Ramadhani pia faida yake inaleta watu wamoja.
Anasikia raha.
Ndio utakuta mtu anasema mimi mjomba wangu mpaka Ramadhani ndo aje. Kwa sababu gani? Ni siku ambayo inaleta watu kwa
Watu wote
Jamii pamoja.
umoja.
pamoja,
Na inapofikia ni ile wakati wa Eid watu wakiungana pamoja, sasa inakuwa ni furaha pia, yule mtoto inamuonyesha picha nzuri.
watu wanakuwa pamoja.
Na inakuwa mzazi, iwe ni baba iwe ni mama, ukuwe mfano wa kuigwa na mtoto wako, kwa sababu wewe ndio jamii ya kesho. Mtoto wako malezi ambayo labda mimi nikija nikijifungua, Mungu akinipa riziki, ni kwamba mtoto wangu nitamlea na malezi ambayo najua mimi kwangu yanamfaidi yule mtoto. Maana ukilingania na karne nilopitia mimi na ambayo labda atakuja apitie mtoto ni tofauti.
Ni tofauti sana.
Kwa sababu sasa hivi mambo ni mengi, kunaibuka mambo mengi sana.
Naam.
Ndio utakuta watu wengi sasa hivi huangalii kwa nini mtu anahofia sana kupeleka watoto katika boarding school, anahofia sana kupeleka watoto katika yani mazingira ambayo anajua hii, je, nikimweka mwanangu katika mazingira haya, mwanangu atasoma lipi? Akirudi ndio utakuta wengine mtu amerudi ni mabangi, mtoto amerudi, mtoto mdogo amerudi, lakini ukiangalia tabia anazofanya ni tabia ambazo hazifai.
Ni machachari tabia nazo hazifai. Sasa
Na ndio maana tunaomba tukae sana wazazi kama wazazi, tuangalie wale watoto, tuwajulishe kipi sahihi, kipi ni generation ya sahihi, si ya kupigwa.
tukae chini na watoto wetu na kipi si sahihi.
Hawa hawapigiki.
Hauwezi mpiga.
Hawapigiki.
Mwingine weza
Mtoto atakwambia, Zuhra mimi unipigi. Kwa nini unanipiga?
mpiga akaipa nyumbani.
Anaepa anaenda.
Na anaipa nyumbani na naenda bwana sina maneno.
Sasa ndio hiyo hapo kwa saum unakuta kama sisi kwa mfano vile sisi tumelelewa, ukifunga mzazi anakupatia hiyo encouragement. Pengine tuko sisi marafiki zetu, nasikia Haifa ametuambia sisi tuko na watoto wa Haifa tunacheza, Haifa anatuambia leo mmefunga, tumefunga, leo kujeni mfuturu nyumbani kwangu. Unaona, unapata hiyo motivation. Lakini wewe kama hujafunga huwezi enda, kwa sababu wenzako watasema hey, wewe uko umefunga, huyu hakufunga.
Huyo akufunga asikule tende.
Unaona? Atasikia vibaya, wanakutenga kwa sababu wewe hufungi.
Wanakutenga.
Unafikiri utasikia raha kesho tena ukose
Haya, hapana. Mimi nitajikaza
Na
kupewa tende, si pia
hata mimi nifunge.
hilo linanipea
utajikaza. Kwa hivyo pia sisi kama watoto, pia wale marafiki ambao tuko nao wanachangia pakubwa kwa kama tutafunga ama hatutafunga. Kama rafiki zako ni watu wa kula, hawafungi, pia wewe kufunga kwako inakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu.
Lakini kama mtoto wako rafiki zake wanafunga, watoto ambao mashallah, hapo umeponea kidogo. Kwa hiyo pia kama mzazi angalia rafiki za watoto wako ni watoto wa aina gani.
Ni kina nani?
Kwa sababu mimi nakumbuka nilikuwa na rafiki wengi. Rafiki zangu wengine walikuwa ni Wakristo. Si tukifunga pia na wao wanafunga. Kwa sababu wanasema sasa si tukule na nyinyi wote mmefunga, tufungeni tu sote. Unaona?
Ndio utakuta ndio inakuja lile ile swala la kwamba watoto pia kama ni wazazi, wafundisheni watoto wa kwamba hata iwe wewe umefunga na mwenzako hajafunga, hata ikifika ni wakati wa kufungua, wewe mkaribishe.
Kwa hiyo
Usimfukuze ukasema kwa sababu wewe hukufunga sikupi tende wala usije kwetu kufuturu.
Usije kufuturu.
Mkaribishe. Wajua akifika pale itamtia ile haya, mimi sikufunga
kesho niko hapa nala,
Na nafuturu na wengine.
na niko hapa nala. Hapana, kesho nitajipa nguvu na mimi nifunge. Ndio nikija nikufuturu, nikija kufuturu Hata inakuwa rahisi kwake, yani hata akifika, mimi pia nilifunga jana.
hata kama ni hiyo siku nusu, unasikia
Hata unapiga story ya vile ulihisi njaa.
Sasa lakini wewe umekula alafu mwenzako amekuja ndio unamwambia usikuje kwetu kwa sababu wewe hujafunga. Hapana.
Watoto ni watoto tu, wanaambianaga.
Mzazi nyumbani amfundishe mtoto wake maadili ambayo anajua kesho atakuja amsaidie, kwa sababu analolifanya saa hii ni kitu ambacho kita affect pia maisha yake. Na ukiangalia, ukimfunza mtoto kauli nzuri, ukimfunza mtoto jinsi ya anavyokaa, jinsi anavyofaa kuishi, inampea ule urahisi hata akikutana na mwenzake. Ndio unaambiwa ile haifai, ndio unaambiwa ile haifai, kwamba pia kuwa judging,
Pia jinsi anawiana na watu wengine wanawiana.
Yeah, kwa judgmental.
usijudge mtu. Huenda maskini mtoto fulani alikufunga kwa sababu maskini ana kitu cha msumbua. Kuna mtu anakuwaga na ugonjwa labda akiwa mdogo, kuna wengine wanaugua sana wakiwa pale wadogo.
Pengine ni mgonjwa,
Sasa ni ile ukiwa pia na watu ambao wanakusupport, ukiwa na rafiki ambaye anakusupport, inakuwa rahisi kwako kuenda mbele, kwa sababu yule mtoto hata akiwa na yule mwenzake atampa ile moyo.
support system.
Usijali, pia wewe ipo siku utafunga. Kwa sasa angalia afya, ni ile nakwambia usikhalifishe nafsi yako.
Utafunga.
Kama kuna kitu unajua haikiwezekani, hilo pia linapitia na watu wakubwa.
Kuwa na subra.
Watu wakubwa ndio hufika mahali kuna wengine hawawezi funga. Kuna wengine wanazeeka hawawezi funga. Sio? Lakini Mwenyezi Mungu akikupa taufik, una umri bado na afya unayo na unaweza kufunga, basi jitahidi sana ufunge.
Na kuongezea tu kwa Haifa, unajua hawa ni watoto wadogo na utapata wengine labda hata hawajafikia umri wa bulugh. Labda kitu tunaweza chokufanya kama wazazi, unaona kama vile kuna ile to do list watu wakubwa wanafanya, wanaziandika chini. Pia wale watoto tunaweza kuwaelimisha ndo waweze kuona wamefanya kitu cha maana. Mfano siku ya kwanza tuna make goals, tunataka ukuwe umefanya nini siku ikisha. Nataka niwe nimefast kuanzia asubuhi mpaka labda lunch time. Yeah? Na niwe nimesoma sura kama tatu.
Na pia tusisahau kuamsha daku.
Yeah? Niwe nimefanya adhkar, nimesoma tasbih tatu.
Adhkar.
Yule mtoto akizifanya hivi, akija jioni anakuambia mam, hii hapa nimeandika ya kwanza, niliswali, nilifunga.
Nimefanya hii.
Anaona raha. Yeah? Na anaona ile achievement yake kesho atataka kufanya the whole day.
Yeah, because there is beauty in achieving this small Tunaweza ona huyu mtoto kufunga, wewe unaweza chukulia kama ni kitu kidogo, but to this kid it's something very, it's a very big, nitasema nini, it's a very big step yenye yeye amechukua, because kufunga si rahisi, hata watu wazima saa zingine inakulemea, but put this kid in your situation, maybe this is the first time anafunga na amejaribu, amefunga kuanzia hiyo asubuhi mpaka saa 7.
It's a very big milestone.
It's a very big step.
Na la kuzingatia zaidi ni kwamba mzazi anafaa amfunze mtoto wake jinsi ya kuweka imani yake.
Naam.
Imani ndio kitu ambacho kitakufanya wewe ufunge hadi unapofikia.
Naam.
Kwa sababu ukijipa moyo kwamba hii nafanya kwa ajili yangu, ana nafanya kwa ajili pia ya Mwenyezi Mungu.
Kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Naam.
Kwa sababu mwisho wa siku tukumbuke ya kwamba yule mtoto unapomfundisha, mfundishe ya kwamba wewe ndio unamhitajia Allah zaidi ya Allah anavyokuhitajia wewe.
Naam. Ni kweli.
Mwisho wa siku mfundishe hata kuhusiana na kifo.
Naam.
Mwambie kifo kipo mwanangu, utakapokufa kuna maswali utaulizwa katika kaburi. Sasa ukifanya amali hii, kufunga, kuswali, kutoa zaka, hilo ni jambo lingine.
Kusoma Qur'ani. Kusoma Qur'an.
Ukifika ni swala zima la Qur'an, ajitahidi hata kama ni kila siku kusoma Qur'an, maana Ramadhani ni siku ambayo inafaa uishi sana usomaji wa Qur'an, kwa sababu ni kitu muhimu sana.
Naam.
Na swala zima saum inaendana sawia na masuala na swala, kutoa zaka. Ajitahidi sana kumfunza mtoto wake kutoa anapoenda msikitini, maana kuna wengine wakipewa dala ya kwenda msikitini ndio anakula viazi.
Kutoa.
Na ice cream.
Ice pop.
Sasa unampa mtoto, unamwambia hii nenda ukaiweke kwa kule kufika msikitini, kuna mkebe pale, kisanduku ama kikebe kimewekwa
Kuna kisanduku.
Tia pale.
pale, eka pale, ile ni sadaka, na usome dua na umwambie umuhimu wa kutoa sadaka ni
Tia. Na usome dua wakati unaiweka.
Sadaka.
nini, umuhimu wa swala ni nini.
Naam. Ni nini umuhimu wa funga ni nini?
Unamwambia swala itakusaidia katika kabri lako, na ujue sadaka inaweza kuepusha mambo mengi.
Naam. Naam.
Unajua ukiomba dua ya Rabbi nijalie nijikuze vizuri, ama labda mtoto anajifunza kuomba dua ile kusema unamwombea mzazi wako dua. Ni kitu muhimu sana kumfunza mtoto masala na dua na kumwambia mzazi vipi inafaa kuenda, ama mambo mengi ambayo yanahusiana na
Naam.
Kwa sababu hao watoto ndo bado watakuja kutusomea dua sisi.
dini wamfunze mtoto. Ndio kioo cha jamii.
Naam, na pia walimu wa dini madrasa wajaribu pia wawaeleze wanafunzi umuhimu wa saum, kwa sababu mimi nakumbuka katika madrasa tulikuwa tunaelezwa umuhimu wa saum kwako kama mwanafunzi, kwako kama Mtoto.
Mm.
Pia inasaidia watoto kujenga imani yao, kwa sababu kama mzazi ataifanya peke yake na huku madarasa walimu hawaitilii mkazo, inakuwa ngumu. Na pia jamii yetu sisi kama Waislamu pia tunafaa kupatia hawa watoto hiyo support, kwa sababu hakuna vile mimi mtoto wako Zuhra amefunga, akitoka nje ama akikuja nyumbani kwangu anakuta mwenyewe ndo nimejitandaza nala.
Mm. Mm. Ndo unakula.
Nakumbuka ilikuwa ni Ramadhani ya mwaka jana, kuna mtoto wa one of my friends amefunga, ilikuwa mwezi wa Rajab, amefunga mwezi wa Rajab, akatembea tu barabarani akutana na rafiki ya mamake, hajafunga, hajavaa mtandio, anatembea tu yupo yupo tu, akakuja akaniuliza, "Auntie Maryam, kwani pia watu wakubwa hawafungagi?"
Mm. Yupo yupo tu.
Nikamuuliza, "Mbona umeniuliza hivyo?" Ati si nimekutana na mtu fulani na hata hajafunga, anakula tu hivi kwa barabara. Kamwambia hii ni saumu ya nini?
Yeah.
Ya sunna, si kila mtu anafunga.
Ya sunna.
Ikifika Ramadhan ndo kila mtu anafaa kufunga. So unaona, inabidi pia tueleze hawa watoto saumu gani ndio gani na gani ndio gani.
And it is very interesting kwa sababu like the child learned.
Lakini pia yeah,
Like he saw, like, why are you not fasting? And I'm fasting and I'm a child.
it raises a lot of questions. There's no way mtoto atafunga na wewe mtu mkubwa hujafunga.
It's very ashaming.
No, yeah, because mtoto unajua angaa ule alifata mtu wako akamuuliza. Mtoto mwingine atakuuliza tu, "Kwa nini hujafunga?
Kwa nini hujafast na mimi nimefast?
Kwani wewe si Muislamu?" There are those kids will ask you, "Kwani wewe si Muislamu?"
Ndio hivyo sasa.
Yeah.
Kufikia hapo natumai
Kwa hivyo whatever sisi kama watu wazima pia tunafanya, tukuwe on the lookout because the kids are looking at us.
Mm.
Sisi ndo we are the pace setters. Anaweza kuwa nyumbani kwao watu hawajafunga, lakini akitoka huku nje anakuta huyu ni rafiki ya mamangu amefunga, huyu ni rafiki ya babangu amefunga. Sasa ataanza kuulizia watu nje, "Mbona nyinyi mnafunga na watu kwetu hawafungi?"
Mm.
Kama hawa watu wa nje ni watu wazuri, watamuelekeza watu tunafunga because 1 2 3. Sasa akirudi nyumbani, kama ni mtoto ako na imani, pia atapata ile saiki ya kufunga, hata kama nyumbani watu hawafungi, lakini kwa sababu ametoka nje ameona watu wanafunga na ameelezewa umuhimu wake, na pengine mwalimu wake madarasa amemuelezea umuhimu, amemsisitizia, inakuwa pia rahisi kwake kufanya.
Mm. Yeah. Ya kwanza alimsisitizia pia.
Inshallah, inshallah. Shukran sana. Nadhani tutakuwa tumesema ya kutosha, na pia nadhani mpenzi mtazamaji ama mama alio nyumbani na TV yake, mtoto wake atakapoangalia atapata manufaa zaidi. Naam.
Inshallah.
Shukran sana mpenzi mtazamaji kwa kuweza kutegea katika kipindi chetu cha Iftar and Chill, na kufikia hapo hatuna budi kusema maasa.